Mama, kiukweli mimi nimekaa na kufikiria na kuona kwamba hii biashara sitoendelea nayo. Nimefanya kwa muda mrefu na haijaniletea faida zaidi ya maradhi. Hivi Ashikuke, nikuulize, kwa kukataliwa na yule mzee mmoja Mangungu, hiyo ndio ambayo inayokufanya wewe uweze kuchanganyikiwa kiasi hiko? Kwani yule mzee alikuwa anakupatia kitu gani? Sikiliza nikwambie Ashikuke, katika haya maisha hatuna mtu mwingine, tunategemeana mimi na wewe ili tuweze kuendelea kuishi. Sasa wewe unataka kuachana na hiyo biashara, alafu tutakula wapi? Sio maisha ambayo mimi ninayotaka mama. Hata kama Mangungu amenikataa, lakini ni mwanaume gani anaweza kunioa mimi ama kuweza kuwa na mimi katika maisha? Ama hii biashara mimi nitafanya kwa kipindi gani mamangu? Hivi umeshafikiria kuhusiana na mimi? Mama, nimekuwa sijipendi, huko ni kuto kujipenda. Najitoa kwa watu bure mamangu. Napata pesa, nakula, inaisha. Mama, nimepata ugonjwa hapa, hata wa kunitibu hayupo. Naenda kuomba msaada hospitali. Ni maisha gani ambayo Ashikuke unayoyataka? Ulisoma wewe? Ulienda shule? Ungekuwa unataka maisha sasa hivi ungekuwa na hayo maisha unayoyataka. Lakini kwa sababu hauna maisha, ni lazima tuchangamue akili tuweze kuyapata hayo maisha. Haya, sasa wewe unataka kuachana na hiyo biashara, alafu tutakula wapi? Unaona hali ilivyokuwa ngumu mwanangu. Hili sio swala la mimi kuweza kukwambia, lakini wewe mwenyewe unaona. Unataka mimi mama yako sasa ndo nikaingia kwenye hiyo biashara wanivunje kiuno alafu? Sijasema kuingia kwenye biashara. Tunaweza kufanya kazi nyingine mama. Tunaweza kujitolea na kuweza kufanya kazi, nikafanya hata kazi za ndani kuliko hii kazi ninayoifanya mamangu. Hii kazi itakuja kuniua. Mama, sasa hivi ungeitwa mtoto wako yuko kitandani, hawezi hata kupumua. Ungeweza kufanya nini? Huna chochote, huna msaada wote ambao ungeweza kunisaidia. Ni kweli sikusoma mama, lakini ajira yangu sio hii ya kuumiza viungo vyangu mamangu. Naweza kutafuta kazi nyingine. Hatuwezi kula kwa kutegemea wanaume tu mama. Wewe kwa sababu ni mwana mbilimbi ambaye usikii, kila wakati unaniambia kwamba ulipata magonjwa. Magonjwa yanatibika, magonjwa yamemwandikiwa mwanadamu. Yanakuja kwa mwanadamu na kisha yanatibika, yanaondoka. Na hiyo inaitwa ni ajali kazini. Sasa Ashikuke, wewe chagua hiyo kazi unayotaka kufanya, lakini tambua mama yako unahitaji kuweza kula.
Madamu, nakuona na kuonaona, na sijui kama wewe ni mwajiriwa wa hii kampuni. Ninavyofahamu waajiriwa katika hii kampuni ya baba yangu, nadhani nishajitambulisha hapo. Huyo aliyoko ndani ni baba yangu. Sasa madamu, nasikia huwa unakuja sana hapa. Unajua huyu mzee ana mke na ana watoto, na mimi ni miongoni mwa watoto wake. Sasa nataka nikuulize, kuna nini ambacho kiko kati ya wewe na mzee hapo? Au amekuahidi kitu gani?
Sasa naona mahali ambapo ulipotokea. Yaani kweli mzee Isaac ana hasara sana. Unaniuliza mimi nina nini na babako wakati umenikuta ofisini? Tuna biashara ambayo tunaifanya na ndio maana nakuja hapa kila wakati. Au ndo dadako ameshakujaza ujinga? Labda nilidhani mwanaume anaweza kuwa na akili timamu kichwani mwake. Haya ni masuala kuniuliza mimi kweli? Na umenikuta hapa nimevaa nguo zangu na msubiri baba yako amalize kikao chake ili tuweze kuendelea na cha kwetu.
Hiyo tunaijua hiyo madamu, hiyo tunaijua, kwa sababu wewe ungekuwa ni mtu muhimu sasa hivi ungekuwa kwenye kikao na mzee huko, lakini huko hapa kwa sababu wewe sio mtu muhimu katika hii ofisi. Sasa mimi ninachotaka kukwambia tu ni kuweke wazi, huyu mwanaume aitwaye Isaac ana mke tena na watoto wawili. Mimi kijana wake kama unavyoniona anaitwa Josephat, ndio kijana mkubwa kabisa. Niko na dada yangu anaitwa Helen, nadhani unamtambua, ni managing director katika hii kampuni. Kuwa macho kama digidigi, kama huyo mzee amekuahidi kwamba kuna chochote atakachokupatia, utatoka hapa una chochote.
Nadhani umeniangalia kwa jicho la wasiwasi. Unaona mimi nikiondoka hapa sina kitu chochote. Kijana, angalia maneno unayozungumza na unayezungumza naye ni nani. Kwanza hujajua mimi niko hapa kwa sababu gani, na baba yako tuna biashara gani ambayo tunaifanya. Sasa kama uzuri wangu unakupa wasiwasi na mama yako mzee aliyoko nyumbani, hilo ni shauri lako. Siwezi kukufanyia eti ukapata uamini kile ambacho mimi na babako tunachokifanya. Sio jukumu lako, ni la mzee Isaac. Anajua na mke na watoto.
Mamdogo, unadharau sana, kitakukuta kitu mamdogo. Endelea kusubiri kwa jicho la marienge kiweze kunikuta hicho unachotaka kinikute.
Hakuna mgeni yoyote ambaye alikuja, na huyu ambaye unayeniambia hajafika mpaka sasa hivi, kwa sababu sijaondoa miguu yangu Pale mliponiacha mpaka sasa hivi ulivyoniita. Alikuja tu yule bosi mwingine ambaye ana shepu kubwa kubwa hivi nzuri kuja kuuliza masuala ya jikoni, lakini nilimwambia leo mimi nimewekwa hapa kama mshumaa niweze kupokea wageni. Kwa hiyo hivyo alielewa na kwenda kutengeneza chai mwenyewe, japo alilaumu kwamba hatukuweza kumwambia mapema.
Alilaumu? Alimlaumu nani? Nani alikuwa aje amtengenezee chai? Tena yule sio bosi, umenisikia wewe? Bosi ni mmoja tu, ni mimi niliyekalia kiti hiki. Wakati ulipokuja haukutambulishwa mabosi wangapi sijui. Ulitambulishwa baba yangu na mimi hapa. Sasa mtu mwingine asije akakutuma, nimekuweka pale reception. Nataka ukae pale na usinyanyue iko kiwiko chako kwenda sehemu yoyote. Sasa huyu atakaye kutuma chai aje anifate mimi kama anaweza.
Nisamee bosi, bosi mkubwa kabisa. Sikujua kama yule sio miongoni mwa mabosi. Kuna siku nilienda kwa baba yako kupeleka chai, na baba yako ndio aliyeniagiza kaniambia nimpelekee bosi Ramlitha chai. Sasa nilijua ni miongoni mwa mabosi hapa ofisini.
Baba yangu alikuagiza wewe kumpelekea Ramlitha chai? Baba yangu mzazi akakuagiza wewe kumpelekea Ramlitha chai kama nani?
Ndiyo bosi, na alilisema kwamba yeye ni bosi na kuna vitafuno ambavyo vilikuwa vimenunuliwa. Sasa baba yako akaniambia nichukue baadhi nimpelekee Ramlitha. Sikujua bosi wangu, au sikutakiwa kuyasema haya. Nimevunja pakacha.
Nisikilize nikwambie wewe msichana, kama unataka kuweza kuishi hapa ofisini vizuri kabisa, unajua ni nani wa kuwa karibu naye. Wakati hayo yote yalikuwa yakitokea, kwa nini hakuna mtu yoyote ambaye aliniambia? Au kuona umuhimu wa kuweza kuja kuniambia mimi? Baba yangu anatoa vitafuno anampelekea Ramlitha wakati mtoto wake sijanywa chai. Ina maana anamfanya Ramlitha kama mtu wa maana wakati mimi mtoto wake nimekaa hapa sijanywa hiyo chai. Siku nyingine kikitokea kitu kama hicho, naomba nipatiwe taarifa.
Sawa bosi, nimekuelewa. Nisamehe sana bosi, makosa yalitokea ya kiufundi, lakini kwa wakati mwingine nitahakikisha kwamba kila kitu umekijua bosi wangu. Na ni kitu gani tena kingine ambacho unataka mimi niweze kuchimbua, niweze kukuletea?
Umenisikia vizuri au umenielewa vizuri au unaongea tu kwa sababu unataka kuongea? Nimekwambia kitu chochote kitakachotokea hapa ofisini ambacho unakiona sio cha kawaida, natakiwa niweze kukijua kwanza kabla.
Ah, ndugu yangu, leo huko jikoni kumenona kweli kweli. Hao watu wako kwenye mgomo kwamba leo hatutakiwe hata kula, kwa sababu sielewi.
Itakubidi leo Madonna ukapata kujitengenezea kifungua kinywa mwenyewe. Kwa kweli leo hakuna mtu ambaye atakuwa kule jikoni kwa ajili ya kuandalia mtu kifungua kinywa. Kama unavyoona, dada wa jikoni amepelekwa pale reception. Wa reception ameenda likizo. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa anakaa pale naye hayupo. Ndio maana leo jikoni kila mtu anaingia kwa wakati wake. Hata mimi nilitoka kuuliza swali hilo, lakini aliponieleza nilimwelewa. Sasa kama anakaa reception atawezaje kukaa jikoni na kupika chai?
Kwa hiyo leo mwanaume anatakiwa nitangie niweze kujiandalia chai mwenyewe. Jamani, hii ofisi inatupeleka mbio kiasi kwamba hata hatuwezi kuelewa. Yaani mtu anakupeleka vile ambavyo anavyotaka na kuendesha kama kigari. Hakuna shida, basi tungepeana taarifa. Ila mi mtoto wa kiume bwana. Eh? Yaani Ramlitha, sasa hivi ungekuwa wewe sio boss, ningekuomba ukapata kwenda kunitengenezea hiyo chai. Lakini naona aibu kwa sababu wewe tayari ni bosi, nawezaje kumtuma bosi akapata kunitengenezea chai mwana?
Yaani na tena bora hata kujaribu Madonna. Wewe unashindwa nini kuweza kuingia jikoni? Ni nini ambacho kinachokukwamisha Madonna? Eh? Wewe nyinyi ndo wale ambao hata wake zenu wakiumwa nyumbani mnashindwa kuwasaidia kwa sababu ya wanaume ambao mnataka kutuonyesha kwamba nyinyi ni wanaume. Tunajua ni wanaume. Tunajua mmesimama katika wanaume. Lakini kujitengenezea mwenyewe chai nawe inakuwa ni shida. Yaani unitume mimi kama unanilipa mshahara? Bora hata ukujaribu. Nenda katengeneze bwana wewe ujinywe. Na kama hutaki, ina maana njoo itakuwa haijakuuma.
Ramlitha, unanifanya sasa nianze kukufikiria vinginevyo. Unajua mimi nilikuwa nakuona wewe ni mtu smart sana. Sikiza nikwambie Ramlitha. Mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya kukaa jikoni. Hizo ni kazi za kike. Mimi naingia kula na chokora chokora masufuria, jamani, hizo ni kazi za kike. Kazi zetu zilikuwa ni kazi za ofisini, sema nini mmekuja kutuingilia? Ini mlitakuwa mkae nyumbani, mlee watoto. Sio kuja ofisini kuja kuhangaika na kama sisi. Eh, Ramlitha. Ndio maana nimeongea hivyo, mimi tamaduni zangu haziniruhusu kuingia jikoni.
Basi kwa tamaduni ulizobeba wewe zitakuwa na njaa hapo ofisini, labda utoke nje ukapata kununua, kwa sababu pesa si unayo.
Sasa tusemeje tena? Mi nikaendelee na kazi jamani.
Afadhali umeamka tajiri. Hebu nigaie hapo chochote kitu jamani. Unajua mimi nimetoka huko nilikotoka na miguu yangu kama ngalawa. Nimejibeba kuja hapa ili uweze kunipatia chochote kitu. Kodi kule mjini naisha na sina chochote cha kuweza kulipa. Jamani, nimekauka, mifuko ni mikavu. Kila nikijaribu kuweza kuona ndoto ya kesho siwezi kuiona, na najua wewe mdogo wangu unaweza kunisaidia. Isaidie bwana, mimi nipate tu milioni 1. Wala hata sitokusumbua.
Hivi wewe mweupe wa chokaa, umekunywa gongo? Yaani mimi nikupatie milioni 1 kwa kazi gani ulioifanya? Una kichaa wewe, mwenda wazimu wewe, unafanya kazi kwenye ofisi kubwa na hujawahi kupata kitu chochote. Na wewe unaringa eti mwenyewe unafanya kazi, mfukoni huna kitu, umedoda. Wewe ukikusanywa yani hapo hata 100,000 huna. Umekuja kuchukua milioni 1 kijijini. Huku kijijini yani ukaja mwenyewe, umefunga safari kutoka mjini kuja kuchukua milioni 1 ulivyokuwa mjinga. Nani amekwambia mimi nina milioni 1 ya kukupa?
Hivi Kibwai, unajua mimi ni dada yako? Unajua mimi ni dada yako? Na ulinihatarishia kibarua changu kwa mjini. Unajua mimi nilivyohangaishwa pale ofisini kwa sababu yako? Unaiba milioni 3 na kuomba tu milioni 1 ni kitu cha kumnyima mtu iko. Utafanyia nini pesa yote hapa kijijini? Hapa kijijini tunajua ukiwa na 10,000 ni pesa ambayo inatosha kabisa. Tupo sisi ambao tunaweza kuzitumia huko mjini. Suma wana mji wenyewe ulikochangamka. Bila pesa pale ukai. Ndugu yangu, nisaidie bwana kuka milioni kamoja.
Tena unisikilize kwa makini wewe uliyekaa kama kidonge cha tetracycline. Mimi hakuna milioni ninayokupa. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri mimi niliiba, endelea kujenga picha hiyo hiyo. Mimi siwezi kumwibia mtu ambaye amenipa siri zake nihifadhi, kaninunua kwa siri zake. Sasa nenda huko mjini, kalete polisi na huyo ambaye amesema mimi nimeiba, kama ana uwezo wa kuja kunishika. Wewe ujiulize kwa nini hajaja kunishika. Wewe unafikiri wale wangeweza kuvumilia? Kwa sababu anajua mimi moyo wangu umebeba mazito. Wewe hebu nenda bwana, usinihangaishe wewe. Wewe ndio unaijua pesa sana. Mwangalie. Wazazi wako wanajua uko mjini wewe unalala kama ombaomba.
Basi shoga yangu, si unipe na mimi hizo siri, nikatetemeshe kule nikawashe moto. Na mimi nipate pesa kama hutaki kunipa hiyo milioni 1.
Nadhani wewe mgonjwa wa akili. Mgonjwa wa akili wewe. Inabidi utibike. Wewe unajua kwanza mama amesema kwanza hapa kuna mtoto ambaye sio wa huyu baba ambaye tunakaa naye hapa. Sasa sijui ni mimi au ni wewe, lakini ukijiangalia mimi na wewe unaona nani?
Unasema nini? Madali sio bab. Una o, o, m, e.
Naona ushakuja tena, umekuja na vibonzo vipya, nataka kuja kunidanganya, kunilaghai. Yaani unaniona mimi kama mjinga kwa sababu niliamua kukusaidia tena ukanichukulia mizoba. Kisigara ambacho kimevutwa kikasinyazwa. Kwa taarifa yako, mimi hakuna pesa yoyote ninayokupatia. Nenda kamwambia huyo mwanamke ukweli. Kama jinsi jamaa yako anavyokuambia ndivyo nitakavyokuambia. Wacha kufuga maradhi wewe, una uwezo wa kuweza kumiliki mwanamke wewe. Jitafutie kwanza maisha yako, jipange. Umekaa umechonga ndevu kama mwanaume wa kweli, kumbe msumbufu kama nini kwa wanaume wenzio.
Sikutarajia mshikaji wangu aweza kunijibu majibu kama haya. Mimi nimeomba kiasi cha shilingi 50,000. Mbona pesa yako nilikupa Maujojo? Eh? Au sasa ndo mnataka kuweza kukiunda kikundi cha kuweza kunipiga vita? Sikiza nikwambie Maujojo, mimi hiyo pesa nitakurudishia, lakini naomba tu niweze kuweka huko mfukoni angalau na mimi niweze hata nikikanyaga nyanya za watu niweze kulipa. Eh? Nitafanya kazi, nitajitafuta, nitapata ofisi nyinyi. Mbona mimi nilikuwa nawatoa na siwasimandi kama mnavyonisimanga mimi?
Wewe wanichanganya tena, wanichanganya kweli. Wewe unaniona mimi mwanaume sina kazi moja, nahangaika huku nahangaika kule nahangaika na hivyo silali njaa, lakini wewe Oscar huna chochote. Kazi yako kukaa na kutudanganya sisi. Una mara utatafuta kazi, utatafuta wapi? Utatafuta kule kwenye mbao wewe. Unaamka asubuhi unaenda kucheza mbao, unacheza mbao wewe, hela ya kula huna. Saizi unataka mie nimetoka jasho huko mwanaume mwenzio nije nikupe 50,000 alafu uanze kunizungusha, yani nakudai kama vile nataka kujinyonga.
Tatizo lako mshikaji wangu, yani wewe sijui una shida gani? Yaani naona mmejipanga Maujojo, mmeniamulia sasa hivi, si ndio? Mnakaa vikao kwa ajili yangu. Nilijua sisi ni washikaji, kwamba tunaweza kusaidiana wakati wa shida na wakati wa raha, lakini mimi nilipopoteza kazi nimeona washikaji mmebadilika. Yaani namna ambavyo mnavyonifanyia vituko sikutarajia kabisa. Nimejifunza mengi sana. Ukiwa kazini unaweza kuheshimika na ukatengeneza marafiki wengi sana. Ukiwa hauna kazi, watu wanakuona kama msumbufu.
Haya bwana.
Huo muda wa kutunga mashairi yasiyokuwa na vina, ningekuwa wewe ningeenda kufanya kazi, kwa sababu mashairi yasiyo vina hayaniingizi kitu chochote kwenye mfuko. Wewe mtoto wa kiume unataka wewe tukupeleke peleke kama mtoto wa kike, wewe utafika wapi? Wachana na huyo mwanamke, ushajua kabisa sio mipangilio yako. Wewe unawezaje kutembea na mtoto wa bosi? Wewe mwenyewe huna chochote, unategemea mifuko ya mtoto wa bosi. Akikukataza unatafuta, unakopa kwa washikaji zako ili ukapate kumfanyia maisha mazuri. Wewe mweke pembeni, tafuta kibunda kwanza. Mke na mtoto utamkuta mbeleni.
Yaani mama Kibwaya amenieleza kitu ambacho kimenipata kasiko la moyo. Yaani hapa nilipo, hata miguu yenyewe kusimama vizuri haiwezi kusimama vizuri. Amesema eti kwamba kuna mtoto ambaye mmoja sio wa Madani. Mama, ni nani huyo sio mtoto wa Madani? Ina maana mama, yaani kuna namna ambavyo alivyo fanya ukaleta mtoto ambaye sio wa Madani. Ndio maana kwamba wanasemaga mimi ni mweupe pitiliza. Sasa naanza kuelewa. Hebu niambie, babangu ni nani?
Wewe ndio maana nasemaga kila wakati unaga akili. Unakuja kuniuliza wewe ni babako ni nani? Hiyo mimba ulijibebea wewe. Nenda kachague baba yoyote ambaye unataka huko, kwa sababu hata hivyo vitu unavyovifanya mimi sielewi ni vitu gani unafanya. Hivi nikuulize Eric, kwanza umekuja huu ujio wako ni wa kitu gani? Eh? Unaniambia kwamba eti umekuja kuchukua pesa kutoka kwa Kibwaya. Kibwaya alikwambia uje kuchukua pesa huko kijijini au umekuja kusumbua watu? Wewe ukiwa unataka baba yoyote, chukua huko barabarani, chagua yoyote, kamata. Atakayeendana na wewe ndo baba yako. Nafikiri mimi najali.
Yaani mama unanilaumu tena mimi mtoa taarifa jamani, wakati mimi nimepewa taarifa. Mama, nataka kujua kwa sababu hii familia ina siri jamani, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaishi huku nyumbani, au kwa sababu situmagi pesa nyumbani basi nashindwa kustaminika. Ni kwa sababu Kibwaya anatoaga pesa kila wakati. Mama, kwa nini naona kabisa yani wewe unampendeleaga Kibwaya kuliko mimi? Hili tatizo amelileta Kibwaya, amesema kwamba wewe una mtoto ambaye sio wa huyu baba Madani, na nikiangalia ninyi nyote ni kama mnaelekeana, mimi ndo wa tofauti.
Erika, wewe sio mtoto mdogo. Wewe ni mtu mzima. Unaweza kutafuta baba yoyote ambaye unamtaka. Tena msinisumbue katika hilo swala la baba. Eh? Huyo Kibwaya aliyekwambia, yeye anamjua baba yake. Anamjua baba yake ni nani? Au amekaa hapo anapiga kelele? Na wewe unayeniuliza, si nimeshakupatia majibu, unaweza kutafuta baba yoyote. Mkaniacha mimi na baba yenu huku nyumbani tukakaa kwa amani. Ndiyo, huleti pesa. Unakaa huko mjini unafanya kazi, hata we mwenyewe uendelee. Unakuja huku kijijini, eti mtu umetoka huko mjini ambapo unafanya kazi, unakuja kijijini kuja kuchukua pesa. Hiyo kazi gani unayoifanya? Si bora urudi hapa nyumbani uje uoshe vyombo.
Jamani, mimi nilitaka tu kujua, nijua kama babangu ana pesa ama ni vipi, kwa sababu maisha ya umaskini mimi mwenyewe nimeshachoka nayo. Nafanya kazi, pesa zionekani, sijui chuma ulete, nikinunua kinguo kimoja vinguo viwili, pesa imesambaratika. Nikilipa kodi sasa hivi nadaiwa kodi, hakuna pesa. Sasa unategemea mama mimi nitapata wapi pesa ya kuja kuwatunza nini? Hivi unajua mimi nimegeuka chawa ili niweze kupata chochote kitu kwa ofisini.
Usingegeuka chawa, ungegeuka utitiri.
Unajua, nimekufuatilia mwenendo wako mpenzi wangu, nimegundua kabisa, yaani wewe ni mtu ambaye ni mzuri sana, ni msichana ambaye unajitambua na kujiheshimu, ni tofauti na wasichana wengine ambao wameweka macho kama kobe. Yaani wewe nikikaa na wewe naona namna unavyonipatia mawazo namna gani tuweze kulijenga na kulijaza hili duka. Naona ni mtu kabisa ambaye unapendezwa na Mangungu na unatafurahi kuweza kuwa moyoni mwa Mangungu. Sasa kutokana na hilo mpenzi wangu, nimeona niweze kufungua biashara nyingine ambayo hutaka wewe.
Unasema kweli Mangungu, umefungua biashara nyingine? Jamani, jambo hili ni zuri sana. Umefungua biashara gani? Yaani nafurahia mpenzi wangu namna ambavyo unavyoendelea kukua. Unajua unaendelea kunipa amani kwamba mtu niliyokuwa naye ni mtu sahihi, anapenda kuona mafanikio. Eh, mpenzi? Jamani, yaani mimi kuongea tu juzi kwamba tutanue wigo wa biashara nyingine, na leo umeenda kufikiria na kuweza kufungua biashara nyingine, ni duka lingine la vyakula.
Nimefungua kwa sababu yako mpenzi. Umesahau juzi namna ambavyo ulivyokuwa unaongea na mimi, na kweli nilipokwenda nyumbani nikakaa nikafikiria, nikasema hizi pesa nazificha za nini? Ni bora nifungue biashara nyingine tuokote huku na kule. Na ukiangalia faida inayopatikana katika hili duka la chakula ni faida ndogo mpenzi wangu, ni faida kadogo. Sasa tunaweza kuokota huku na kule. Wewe utakwenda kuona nimekufungulia biashara ya nini mama. Sitaki kukuambia hayo maneno sasa hivi, nitaishiwa maneno baadaye. Wewe ni mtu mwema na tunataka kwenda mbali.
Kwa hiyo ni vizuri ukaokota kule na mimi baba nikaokota huku.
Nafurahi sana mpenzi wangu kama umeweza kufungua biashara. Na kuahidi sitokuangusha. Nitafanya kila linalowezekana ili tuweze kufanikiwa kuweza kufika mbali. Mangungu, wewe ni mwanaume ambaye sio tu mwanaume wa kawaida, lakini ni mwanaume ambaye tunayepambana kuweza kufika mbali pamoja. Na kwa kweli sikudhani kama yani wazo langu litafanyiwa kazi kwa haraka hivi. Yaani umenishangaza naishiwa maneno. Nakupenda Mangungu, na naomba kila siku tuendelee kufanikiwa. Asante kwa hilo. Familia yenye mauzauza mengi. Nimekutana hatimaye na ex, bia ex. Nasikia umepata, unatarajia kupata mtoto. Hongera mwenzetu. Nasikia umejiopolea nyumbani kwenu. Yaani mtu kaletwa kuja kufanya kazi, wewe ukapachika mimba. Hata kusubiri. Sasa uliachana na mimi ukasema kwamba mimi sikufai, sio hadhi yako na nini. Naona sasa umepata hadhi yako. Naelewa sasa kwamba mimi nilikuwa matawi ya juu kidogo.
Skola, mimi na wewe nadhani tuliachia kwenye sehemu ya heshima, tuweze kuheshimiana. Na hayo maneno unayozungumza sijui ni maneno gani. Mimi naweza kutarajia kupata mtoto? Mimi nimekaa na wewe kwa muda gani na hatukuwahi kufanikiwa kuweza kupata watoto? Mimi na wewe mapenzi yaliisha.
Lakini mna bahati mbaya. Dada yako kazaa na kibonzo cha kale. Hana chochote mfukoni, mweupe. Yaani tukisema mweupe mweupe haswa. Ukimkuta kule yuko na wazee. Sina wewe ulimuona mwenyewe. Na wewe umeangukia kwa nani? Yaani namuonea huruma mama yenu jamani. Chozi atakalokuwa analia sijui chozi la aina gani. Sasa si bora mimi. Ni kweli sina chochote, lakini angalau unajua kujipamba. Mwanamke mwanamke bwana. Unanionaje mimi? Sina hizo ndindindi ambazo ulikuwa unatafuta. Lakini angalau mwanamke najielewa na nanukia unyunyu.
Kwa nini unaendelea kuning'ang'aniza wakati nimeshakwambia kwamba mimi sitarajii mtoto yoyote? Na huyo aliyekupatia hizo taarifa zangu mwambie ameshindwa, tena ameshindwa kwelikweli. Na mimi na wewe hatuna chochote kinachoendelea. Ni kweli haukuwa type yangu, tulikuwa tunasogeza siku tu. Kwani kukwambia ukweli ni kitu cha uongo? Na huyu ambaye umeambiwa kwamba mimi nimezaa naye, mimi siwezi kulala na msichana wa kazi. Kwisha habari. Huyu ambaye anaendelea kusambaza taarifa mwambie aendelee kusambaza taarifa. Tena unikome kabisa, na ukiniona mahali watu usinisimamishe. Hatuna biashara mimi na wewe.
Kakasirika kweli kawaka utambi wakati nikiwa namwambia ukweli. Familia ina laana hii. Sijapata kuona. Ngoja niende na habari zangu. Ex mnyong'onyeshe. Yaani nimempiga panapohusika. Taka kuleta ujinga. Natamani ningemwona huyo msichana aliyezaa naye, yaani hata ningekuwa na au nimwombe Helen picha huyo msichana aliyezaa naye. Afu nitakuwa namtumia kama kibonzo kwenye simu. Mpaka ni block nakwambia.
Nilikuambia mapema. Nashangaa sana. Yaani mambo yote kwangu yameharibika. Nilitamani Jose aweze kumuoa binti yako kwa haraka. Huu upumbavu ambao umetokea usingeweza kutokea. Hebu niangalie sasa mimi. Ni kama nguo zangu zimevuliwa, zikachanwa chanwa, zikatupwa, nikabaki kuzalilika. Mtoto kaenda kumpatia mimba msichana wa kazi wa ndani. Msichana wa kazi ambaye nilikuwa namlipa hapa nyumbani, kumbe kuna vitu vingine vilikuwa vinaendelea. Sasa hebu niambie. Huku tumepoteza, tumebaki na 60%.
Mama Josephati, hupaswi tena kunilaumu mimi. Mimi nisingeweza kumwacha binti yangu haja kuolewa tena kipindi ambacho mkiwa na matatizo. Yaani mko na matatizo, mimi nijeje kuliongelea swala la kuja kuolewa kwa binti yangu. Sintakuwa mtu ambaye sina akili timamu, Mama Josephati. Naelewa kama mzazi umeumia. Hebu niambie, mpango ni upi hapa? Haya sasa umebaki na hizo 60%, sio mbaya, angalau nusu yake umefika. Sasa hapa unataka tufanye nini?
Doli, kuna nini kilichobakia? Yaani huyo Isaac mwenyewe amekuwa kama mbogo. Hawezi hata kunisikiliza. Na hata ningekuwa ni mimi, anawezaje kunisikiliza? Watoto wenyewe wamenivua nguo barabarani namna hii. Hakuna chochote ambacho tunaweza kukifanya. Huyo Josephat hataki kazi yoyote. Hata ndio tungesema muoe Anita sasa. Baba yake tutamwambia muoe Anita wakati baba yake anajua kabisa huyu amempatia mimba msichana mwingine. Unaona hilo likiweza kuwezekana kwa Isaac? Yaani hapa mimi nilipo ni kama mtu niliyechanganyikiwa.
Kwa kweli hata mimi nimesikitika sana rafiki yangu. Nimesikitika hawa watoto jamani, sijui ni nini kinachowaendeshaga. Wanaweza kutuumiza sisi wazazi wao.
Hawajui namna gani ambavyo tunavyowapigania. Hata Anita wangu namna anavyoita Mama Josephat simuelewi. Anaenda kiki kiki, nikimwambia hiki anapitisha huko, nikimwambia kile anaenda vile. Mimi mwenyewe nabaki nachanganyikiwa, nasema huyu mtoto kweli anajua kitu ambacho mimi mama yake ninachotamani aweze kuwa.